Tofauti na yetu sawa sawa kabisa. Sisi hatukulelewa hivyo kwamba Wakondoa Irangi sijui na nani waungane sijui na Wabarabiji ndio waunde nchi. Hamna. Nchi yetu moja. Wenzetu wale kama hutoki kwenye kabila kubwa huwezi kuongoza nchi. Sisi viongozi wote wanatoka katika, wote historia yetu wametoka katika makabila madogo. Mwalimu alikuwa Mzanaki. Unajua idadi ya Wazanaki labda ndio ndogo kuliko makabila yote ya Tanzania. Au anazidi kidogo kabila yangu. Mimi naijua na Wazanaki nawajua, na mimi kabila yangu naijua mwenyewe. Lakini alikuwa rais wa Tanzania kwa miaka 24. Hakuhojiwa kabila anayotoka. Alikuja Mzee Mwinyi akaongoza nchi yetu, hatukuuliza kutoka wapi. Wengi wasema Zanzibar, wengine Mkuranga, popote pale. Hata ingekuwa Zanzibar bado alikuwa tu katika kabila kubwa, hata ingetoka Mkuranga ingekuwa toka Uzaramo. Sisi tumeweza hayo. Kwa hiyo sisi ni chama kinachozingatia umoja, na umoja umetufaa kwa sababu ndio umetufanya tukawa na amani. Hatugombani kwa sababu ya makabila yetu, hatugombani kwa sababu ya dini. Ndio maana tumekuja hapa, kabla tujaanza kazi yetu, amekuja Sheikh pale ametoa dua, si ndio? Amekuja dada yangu moja pale akatoa sala kwa niaba ya Wakristo. Tukimaliza wote tunasema amina. Alafu tunasambaa, hatuulizi wewe dini kanisa lako liko hapo, unatakia nini wewe na msikiti? Hiyo ndio Tanzania, ndio malezi tuliyopewa. Tena malezi safi tu ya kujivunia. Unasema wewe ukitembea Kenya, ukija kwenu unaona dunia. Unataka dunia ziwe mbili za nini? Kila dunia imejengwa kwa misingi tofauti. Hapo namjibu mtu ambaye simjui. Wakati mwingine unaweza ukajibu mizimu. Bwana nawaambia tumekuja hapa kupokelewa ili tuanze kazi ambayo tumepewa kwa heshima kubwa. Nisoma sana mitandao, mlikuwa mnasema niwe mimi, nimekuwa mimi. Na Mama Samia ameongozwa na Mungu nikawa mimi. Na juzi wakiwa kwenye mkutano wao pale walikuwa wananijadili, sasa lazima tuweke mtu wa kumjibu Wasira. We, kwani hamkuwepo wakati mimi nipo? Na wajua sana wale. Wala hawanipi shida hata kidogo. Shida gani? Shida gani? Tunaendesha nchi kwa hoja tu. Hatutumii nguvu yoyote zaidi ya nini? Sisi ni nchi ya amani. Na Afrika inatujua. Wakati Afrika inapinduliwa huko kila wakati, leo wamepindua, kesho wamepindua. Sisi miaka 60 tangu maasi ya 64 yale ya jeshi lilikuwa la Waingereza, tumekuwa nchi ya nini? Na tumesaidia nchi zingine na tumesuluhisha nchi zingine kwa ajili ya kuleta amani. Ndiyo maana tunasema tuko tayari kuzungumza na mtu yeyote. Na narudia leo, maridhiano ambayo yameibuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan yanakusudia kuendeleza kazi ya kujenga umoja na amani nchini. Na kwa sababu sisi ni mfumo wa vyama vingi, lazima tuongee. Tuna tofauti ya mawazo, lakini kuna mambo yanatuunganisha. Kuna vyama 18, sisi wa 19. Kila watu wana mawazo yao, lakini tuna nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo tunasema tukitofautiana tuongee. Na ukienda kuongea huwezi kupata kila kitu wewe. Huko sio kuongea, huko ni kupora haki. Kuongea mnaongea, unakwenda hivi, wewe unapata kile, unakosa hiki, unapata kile, unapata. Ndio anaita Waingereza kunegotiate. Sio wewe unachokitaka hicho hicho.
Sasa unachokitaka hicho hicho. Sasa tunaongea nini? Si uamue tu chukue. Kwa hiyo tumesema sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunathamini amani ya nchi yetu, tuko tayari kuunganisha mawazo yanayotofautiana ili tuweze kupata mwafaka wa kuendeleza nchi yetu katika msingi wa amani. Maana amani ikikosa, maendeleo yanafanya nini? Na sisi ajenda yetu kubwa kuliko zote ni maendeleo ya watu. Hatuwezi kuruhusu mazingira yoyote ambayo yatafanya maendeleo ya watu yakose kwa sababu ya kusema amani imekosekana. Hiyo ndiyo sisi. Sisi tunaamini katika ustahimilivu, na historia yetu imekuwa historia ya ustahimilivu. Isipokuwa dhambi zikizidi ustahimilivu unapungua. Ndiyo, dhambi ilipozidi Zanzibar ustahimilivu ukapungua, tukapindua, lakini baadaye tukarudi tukaanza maridhiano na ustahimilivu. Mzee Karume alipitisha kitu kinaitwa decree namba 6 ya kuondoa ubaguzi Zanzibar baada ya mapinduzi, lakini asingepindua na decree namba 6 ingekuwepo, dhuluma ingetamaharani. Kwa hiyo sisi tunasema hayo, tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi. Lakini usije na amri, maana unasema no, no reform, no election. Hiyo sio ajenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge, Mheshimiwa Simbachawene na jana atakubaliana nami, bunge linavunjwa mwezi wa 6. Hapa takuwa na bunge. Sasa reform anafanya nani? Anafanya kwa decree. Anafanya nani? Maana bunge ni decree, ni kutunga sheria. Ni sheria. Na sheria ina utaratibu wake. Ukianza sasa hivi kuweka utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria, ili bunge litavunjwa, utaratibu haujaisha. Sasa tunasema twende kwenye uchaguzi, tumeshafanya reform. Na wenzetu waende kwenye majimbo. Urais tumeshawapiga bao kule, hata wasipoenda, wakienda wataenda kutusindikiza. Tutapambana kwenye ubunge na udiwani. Wakipata waje bungeni, tutaelewana huko huko. Reform. Lakini wanasema no reform no election. Hapo hatukubaliani. Tunawaambia, unajua mtu mzima hivi ukiwa una umri kama wangu na umelelewa katika mazingira ambayo ukisema uongo unapigwa, huwezi kusema uongo. Hata ukiwa mtu mzima unaogopa kupigwa kwa sababu ulishapigwa sana kwa kusema uongo.